Ligi kuu soka nchini Italia jana ilikuwa ina utofauti mkubwa sana baada ya kushuhudia miamba Internazionale Milan kupata ushindi wa bao 2-1 mbele ya Sampdoria. Lakini kulikuwa kuna utofauti kiasi gani? Karibu nikufafanulie, lakini pia nikufahamishe kwa ukubwa zaidi. By the way, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kina baba duniani bwana, Happy Father's Day, eh? Siku ya jana hiyo bwana, watu walikuwa wanasherehekea bwana na kuwasifia pia baba zao kwa kuzelea familia vizuri bwana. Lakini siku ya jana pia nao story bwana kuhusu wanasoka wawili kutokea klabu ya Internazionale Milan, namzungumzia Romelu Lukaku ambaye alipachika bao katika upande wa klabu ya Internazionale Milan dakika ya 10 ambapo alipewa pasi na Christian Eriksen, huku bao la pili lilipachikwa na raia wa Argentina Lautaro Martinez ambaye alipewa pasi kutokea kwa Candreva raia wa Italiano huyu, huku goli pekee kwa upande wa Sampdoria likipachikwa na Thorsby, mmoja kati ya kijana ambaye aliwahi kuugua virusi vya corona, lakini baadaye aliweza kupona na kuruhusiwa kuingia dimbani na kuendelea na mazoezi kama kawaida. Mchezo wa jana ulimalizika kwa Inter Milan kusalia nafasi ya tatu katika msimamo wa Serie A, lakini pia goli alilofunga Romelu Lukaku bwana alimpa heshima bwana George Floyd ambaye aliuawa nchini Marekani na askari huko katika mji wa Minnesota, na tukio ambalo limebadilisha ulimwengu mzima baada ya kushuhudia pia ligi ya EPL wakiwa wanaendelea kutumia heshima hiyo na kuvaa jezi ambazo hazina majina ya wachezaji na zimeandikwa Black Lives Matter kama ishara ya kupinga kitendo cha ubaguzi wa rangi. Wachezaji wote na vilabu vyote vya EPL vinavaa jezi ambazo zimeandikwa hayo maneno, na inaonekana hii system itaendelea mpaka kumalizika kwa msimu huu wa EPL. Story si hiyo, lakini Lukaku jana ameweka heshima hiyo. Lakini pia goli la pili ambalo amefunga Lautaro Martinez, huyu pia alishangilia kwa namna ya tofauti kabisa. Baada ya kufunga goli hilo bwana Lautaro Martinez alifunua bwana jezi yake ikiwa imeandikwa maneno ya Kiitaliano bwana, Feliz Dia Papa, yani Happy Father's Day bwana, akiwa anamsifia pia mshua wake bwana. Baada ya kufunga goli dakika 33 alifunua jezi yake ikiwa imeandikwa Feliz Dia Papa, Happy Father's Day. Ilikuwa ni siku ya jana, huku Inter Milan wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 2-1. Lakini pia kinyang'anyiro bwana cha kuwania ubingwa wa Serie A msimu huu pia kimeonekana kuwa kigumu sana, sio kwa Juventus, sio kwa Lazio, sio kwa Inter Milan. Hali inaonekana kuwa ngumu sana, na mpaka sasa hivi bingwa hayajulikana atakuwa ni nani. Kama kwa upande wa Liverpool asilimia anapewa yeye, lakini La Liga, Italian Serie A hali bado ni ngumu, nani bingwa? Asante sana Kodi STV.